Jerry, mambo yetu yamekaa vibaya sana. Mama anaonekana sio mwelewa na hakutaki hata kidogo. Na napojaribu kumwambia utafanya kazi na kupambana na maisha yetu, anaonekana haelewi. Na mimi nimekupenda Jerry, nataka unioe kwa sababu ndo mtu pekee ambaye tunaelewana, ijapokuwa hauna pesa. Najua leo hauna pesa, lakini kesho tunaweza tukatafuta na tukazipata hizo pesa. Lakini mama yangu amekuwa ni pingamizi kubwa sana katika maisha yangu, na mimi naona siwezi kwenda kinyume na mama yangu.
Kwa hiyo Mary, unataka kuacha penzi letu lipotee tu kama hivyo kwa sababu mama yako hataki. Tumia juhudi na nguvu zaidi katika kumshawishi mama yako aweze kuingia katika vishawishi, kwa sababu mimi nakupenda katika maisha yangu yote, na ni mtu pekee ambaye nakuwaza kila siku katika akili yangu. Mimi naomba uzungumze na mama zaidi na utafute na watu wengine ambao wanaweza kuzungumza naye ili aweze kutukubalia ombi letu. Mimi nimekupenda Mary.
Nitajaribu kuongea naye nione kama inawezekana, lakini mama yangu mimi ni mkorofi sana. Alafu ni kwa sababu yeye alinilea peke yake. Yeye na baba yangu waliachana kitambo kidogo. Hiyo ndio sababu pekee ambayo inamfanya mama anakuwa mkorofi zaidi. Lakini nitajaribu kuongea naye mpenzi wangu, wala hata usijali na usiwe na wasiwasi. Na ikishindikanika, mi naona tutoroke tu na twende tukaanze maisha yetu sehemu nyingine. Sio lazima tuoane, tufate process na vitu vingine kama hivyo. Tunaweza tukaoana tu huko mimi na wewe.
Hapana Mary, mi naona tusifikie uamuzi wa kutoroka, kwa sababu tutakapotoroka ndio tutakwenda mkoa mwingine ama tutaenda sehemu nyingine na kuanzisha familia yetu, lakini tutakuwa hatuna amani. Sasa tutakuwa tumefanya nini? Cha kwanza tumfanye mama aweze kukubali, anikubali mimi katika maisha yake, anikubali mimi kama mkwe wake, halafu mambo mengine yataendelea. Unajua Mary, mimi nakupenda sana zaidi ya sana, lakini sitaki ukiuke taratibu za mama yako kwa sababu ya penzi langu mimi. Iwapo ikishindikanika, basi tutakuwa hatuna namna.
Yaani kweli Jerry, unaniambia basi wakati mimi nakupenda kwa moyo wangu wote, unaonekana kabisa hauwezi kupambania penzi letu. Jerry, ina maana kama unanipenda kwa moyo wako wote, uko tayari kupambana na mama yangu, tungetoroka. Kwa nini usikubali uamuzi wangu wa mimi kutoroka? Kwa sababu tunakaa tunajieleza kwa mama kila siku na mama hataki kusikia. Wewe unategemea tunakaa hapa mpaka lini? Tuondoke tu eh? Mimi nakupenda na wewe unanipenda, kwa nini tusianzishe familia yetu? Changamoto, kila mtu waka anakutana na changamoto zake za maisha. Tutajua ni namna gani ya kukabiliana na hizo changamoto nikiwa mimi na wewe. Emily, tokea tumekaa hapa dadako hajarudi hapa nyumbani. Unajua mahali ambapo ameenda? Amekuaga mahali ambapo ameenda, kwa sababu huyu dadako utamkuta yuko na kile kinyangarika, kile kimasikini, kimwanaume masikini hata angali. Nimemsomesha kwa shida mimi mama yake, nimepambana baba yake akiwa yuko na wanawake zake huko, lakini anakuja ananilipa mimi, anakuja na kile kimaskini, anataka kile kimwanaume masikini, mimi nikipeleke wapi? Ananitafutia matatizo huyu dadako, anataka mimi ni mnyonge ndo ajue kwamba mimi mama yake nimefika mwisho eh? Mimi nimeshamwambia sitaki mwanaume masikini nyumbani kwangu, nataka mwanaume mwenye pesa, nataka arudishe fadhila za pesa zangu ambazo mimi nimemsomeshea eh? Mbona haelewi dadako? Amekuaga ama na wewe uko kundi moja na dadako? Lakini mama, si umwache aende zake. Mama amempenda Jerry, kwani usimwache Jerry aweze kumwoa? Kwani tatizo linakuwepo wapi mam? Yes, umemsomesha, ni kweli umemsomesha, ni jukumu lako wewe lilikuwa la kumsomesha. Sasa ulitaka nani amsomeshe? Ndio baba alituacha, lakini hiyo sio sababu ya wewe kuweza kumnyima kitu ambacho anakipenda kwa sababu eti ya baba alituacha ukatusomesha. Na huyo mwanaume mwenye pesa ambayo ukampeleke huko akaolewe naye alafu aanze kumnyanyasa, wewe utakuwa na amani hapa nyumbani? Hivi nyie watoto mnataka nichanganyikiwe? Mnataka nipate kichaa? Eti nimwache, nimwache yeye kama nani? Angekuwa ana maamuzi ya kwake peke yake angejisomesha shule. Usiniletee upumbavu wewe. Na hivyo vinywele umeweka hivi unajidai kama umekuwa sijui ni Beyonce, sijui ni Shakira, sijui ni Rihanna. Eh? Nyie watoto wa kisasa nyie. Watoto wa kizazi cha nyoka. Mnafikiri mnaweza mkawaendesha wazazi wenu mkawapeleka namna ambavyo mnataka nyinyi? Yaani sasa wewe ndo unaanza kunipangia mimi masharti. Wewe umekuwa mzazi wangu, umekuwa mama yangu mimi, ama mimi ndo mama yako eh?
Unanipangia masharti kwamba ni waache. Unajua ni kiasi gani ambacho nimeteseka? Unajua nilivyoenda hospitali nikapush, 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 ni mtoto ambaye amenitesa kidogo nifie pale hospitali. Unajua namna hiyo? Alafu unaniambia tu mimi ni mwache. Hivi unanielewa wewe kweli kitu ambacho naongea? Lakini mama, mimi bado sioni kitu ambacho unazungumza kama ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Yes, ulienda hospitali ukapush, lakini mama, muache, ana maamuzi yake. Yeye ni mtu mzima sasa hivi. Dada Mary ni mtu mzima, anaweza akajiamulia mambo. Hebu mwangalie unavyomsononesha. Anakuwa hana amani, hana furaha, yani anatembea kama mwenda wazimu. Saa nyingine anaongea mwenyewe. Kwa nini mama unakuwa unatufanyia watoto wako hivi? Kwa nini unakuwa unatuamulia maisha ambayo hatutaki kuyaishi? Yule mzee ndo ambaye unataka mtoto wako aolewe naye. Yule mzee ndo akamuoe mtoto wako. Unamuuza mtoto wako kwa tajiri. Kwa sababu sasa hivi umeota hizo vichuchu vimetokeza hapo nje, unaona sasa unaweza ukampangia mamako na kuzungumza chochote kile ambacho unataka. Wewe unajua nini kuhusu mapenzi? Unajua nini wewe? Au usikute na wewe umeanza vitu vya ajabu ajabu, umeanza sasa kuruka na vijana huku na kule. Mimi nakupeleka shule na kusomesha, usikute na wewe umeanza kurukaruka na vijana. Kwa sababu hiyo kijana, yaani nitakaa huko shingoni na nisishuke. Umesikia? Nisishuke nikimkuta na polisi nitampeleka. Sikiliza nikwambia wewe, dada yako atafuata masharti yangu mimi kama mama yake na sio masharti ya mtu mwingine, na hakuna mtakataka yoyote ambaye anaweza akaniambia mimi kitu chochote. Mimi ndo mama Mary, naamua ni nini ambacho nataka kwa ajili ya maisha ya Mary. Kile kizee umekiona kimeng'oka meno ama umekiona kinatembelea mkongojo? Yule binadamu mzima kabisa, baba mwenye pesa zake, baba wa miraba minne, alafu namuita mzee. Wewe usinichanganye wewe, mimi nataka utajiri nyumbani kwangu na sio umasikini. Mama, mimi nimeshakwambia, na kama unaona wewe uamuzi wako uko sawa sawa, muuze mtoto wako kwa kile kizee, lakini angalia usije ukajuta baadaye, kwa sababu kile kizee mimi ninavyokiona ni kizee kimoja kikorofi sana. Haya, kila laheri mama, mimi sina usemi. Wewe jiulize wake zake wote watatu walikufa na nini mpaka umuuze Mary kwa huyo mwanaume. Angalia na dada Mary tusije tukampoteza, na siku tukimpoteza nitakuuliza swali hili hili mama yangu, nilikwambia wakati dada Mary bado hajaolewa. Hivi wewe unaongea vitu gani? Eti aje afe, wamekufa wake zake watatu kwa nini? Mimi ananihusu nini kufa wake zake watatu? Wananihusu nini? Si wamekufa kama walivyokufa watu wengine? Kwani wewe ndo atakuwa wa kwanza kufa? Yeye hatakuwa wa kwanza kufa, lakini mimi kile kimasikini, sijui kijeri, sijui kitakataka gani, sitaki kukiona hapa nyumbani kwangu. Na siku nikimkuta mtu amemkaribisha hapa nyumbani kwangu, atanitambua, ataondoka na huyo Jerry. Sijui ataenda na wapi na huyo Jerry, lakini sio hapa nyumbani kwangu.
Binti yangu, najua umekuwa na upweke wa siku nyingi, lakini sasa nataka nikwambie kwamba huo upweke unaondoka. Nataka nikaoe, ninataka nikuletee mama yako mdogo hapa nyumbani. Kwa hiyo itabidi uandae mazingira kwa ajili ya mamako mdogo kuja hapa nyumbani.
Baba, hapana, mimi sitaki wewe uoe. Na uzee huo baba, sasa hivi wewe ukaoe. Baba, na uzee huo ukaoe. Hapana bwana. Hiyo ni sasa na kunizalilisha babangu. Unaendaje kuoa sasa hivi na unamuoa nani?
Kazi yako wewe binti yangu ni kusapoti mawazo ya baba yako na sio kuanza kuniuliza mi namuoa nani. Sawa, unataka kujua mi namuoa nani? Namuoa Mary, Maria, unafahamu Maria, yule mtoto wa mama fulani anakaa hapo nyuma hapo.
Baba, hapana. Yule binti mdogo ambaye umempita zaidi ya miaka 25 ndo unataka umuoe, ambaye nimelingana naye? Yaani ndo ambaye unataka umuoe umlete huku nyumbani kama mama yangu mdogo? Hapana dad. Hebu baba, hebu fikiria bwana. Mimi siko tayari wewe kuweza kuleta. Afadhali basi angekuwa mtu mzima mwenzako, yule mtoto mdogo baba yangu. Hebu babangu, hebu fikiria bwana, we ni mtu mzima baba. Aibu gani hii sasa unaniletea? Mimi nitaficha wapi sura yangu baba yangu? Ah.
Whitney, nadhani wewe mwanangu haujanielewa. Wewe nimekuita nikupe taarifa tu, lakini sio kwamba unikubalie ama unikatalie. Hauwezi kunikatalia, pesa ni ya kwangu na mimi ndo ambaye nina maamuzi ya kusema kwamba namtaka ama simtaki. Kwa hiyo hiyo nimemaliza, lazima nimuoe aje hapa nyumbani. Mimi nampenda yule binti.
Baba, ukienda kumuoa yule mwanamke, tambua kwamba mimi umenipoteza na mimi sio binti yako tena.
Kama utaenda kumwoa yule mtoto, ishi wewe na huyo mwanamke. Mimi nitapambana huko kwenye dunia na nitapata vya kwangu, sio lazima nikutegemea wewe baba yangu. Kama unashindwa kunilea basi, na kama umenichoka sawa, mimi mtoto wako nitaondoka, sina haja ya kukaa hapa.
Watoto wengine sijui tatizo lenu linakuwepo wapi. Mimi kama baba yako nimejitoa katika maisha yako kwa muda gani? Nimekaa nateseka na baridi, nateseka hapa, nimejikunyata. Yani unafurahi babako amekaa hapa. Mambo mengine siwezi kuzungumza mwanangu. Unataka nife haraka eh? Unataka nife haraka, lakini nitakapopata mwanamke ambaye mimi nampenda ndani ya moyo wangu, ina maana ndivyo nitakavyozidi kuishi eh? Hebu nisikilize binti yangu, wacha hiyo jeuri eh? Umesikia? Mimi nakulea wewe na kutunza wewe kama mtoto wangu, na wewe unatakiwa unisapoti kama baba yako ninapokuja na jambo langu.